Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyid sallallahu alaihi wasallam. Jina langu mimi ni Sharif Abdulqadir bin Abdul Wahid bin Sheikh Abubakar bin Salim. Mimi ni mzaliwa Unguja, nimeishi Unguja, nimesomea Unguja na nimekuja kujuana na Sheikh Ahmed Haidar mwanzoni mwa miaka ya 50 alipokuja Unguja akiwa mdogo, makamu ya miaka kama 15 16 hivi. Alikuja kule kusoma kwa mashekhe na masharifu waliokuwepo Zanzibar, na nilikuwa ninakutana naye katika vikao vya elimu, hasa msikiti Barza, msikiti wa Gofu na vile vile Ukutani. Haya ndio maeneo matatu makubwa Zanzibar yaliokuwa yakisomeshwa na mashekhe wakubwa wakubwa. Msikiti Gofu ukiongozwa kwa darsa zote za elimu mbalimbali na Sheikh Suleiman Al-Alawi. Huyu ndio mwalimu wa walimu wote wa Zanzibar na Afrika ya Mashariki. Msikiti Baraza ilikuwa ikiongozwa kwa darsa na Sheikh Abdullah Saad Al-Farsi, na Ukutani ikiongozwa na Sheikh Umar Al-Khatib. Katika misikiti yote hii na vituo vyote Sheikh Haidar alikuwa anakwenda kuhudhuria na tunakutana pamoja katika vikao vya darasa. Lakini vile vile alikuwa anakwenda kuhudhuria darsa za mashekhe mbalimbali majumbani mwao ambao alikuwa akisomesha. Miongoni mwao ni Said Abul Hassan Jamalul Lail wa Vikokotoni. Alikuwa Sheikh Ahmad na wenzio wengine kutoka bara wanakwenda kusoma pale. Vile vile alikwenda kusoma kwa Said Ahmad Al-Alawi wa mtaa ya Pwani. Walikuwa anakwenda vile kusoma kwa Sheikh Kamus na vile vile kwa Said Umar Abdallah msikiti wa Sharifu Abud. Haya ni maeneo ambayo Ahmed Haidar alikuwa hakosekani, akaenda akisoma fiqh, tafsiri, hadithi, nahau na elimu nyingine mbalimbali. Kasoma pale mpaka 1957 ndio akaenda kujiunga, akapata nafasi kujiunga na chuo cha Muslim Academy au Al-Mahad Al-Islami iliyokuwa Zanzibar, ambapo ilikuwa wakati huo inaongozwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, ndiye alikuwa mudiri. Alisoma hapo kwa muda wa miaka 5. Yeye kaanza 57, mimi nimeanza 58. Kwa hivyo yeye alikuwa mbele yangu mwaka mmoja. Alipomaliza mwaka 61 akapata shahada yake katika fani mbalimbali, ndio akatoka akarudi Dar es Salaam kwao. Alipofika hapa hakukaa muda mrefu, Jumuiya ya Waislamu ya Afrika ya Mashariki ikampatia scholarship, minha ya kwenda kusoma Al-Azhar Masri. Lakini safari yake nakumbuka ilikuwa aende kwa meli. Wakati huo watu haendi kwa ndege, ndege zilikuwa ghali. Hivyo akawa anakwenda kwa meli. Akapanda meli kutoka hapa kwenda Misri. Lakini kituo chake cha mwanzo ilikuwa ni Aden, wakati huo chini ya Uingereza, na pale ilimbidi abadilishe meli, apande meli nyingine na kwenda Misri, kwa sababu aliyopanda pale ilikuwa inakwenda upande wa India. Kwa hivyo akashuka pale na meli yake ya kwenda Misri ikachelewa. Nakumbuka nilipata kuelezwa hayo na watu walikuwepo Aden. Kwa hivyo akakaa Aden pale si chini ya miezi 6, akawa anasoma sana tajwid katika msikiti wa Abu Bakar al-Adani, huyu katika mawali wakubwa wa Aden, soma tajwidi pale. Na mmoja waliokuwa wakati ule wa umri wake ni Said Abu Bakar al-Adani, yuhai huyu, mmoja katika masharifu wakubwa na maulama wakubwa Hadhramut. Alipopata taarifa hii jana, nimepata taazia yake kumwandikia na kumwambia dua Ahmed Haidar. Ahmed Haidar alitoka pale akaenda zake Masri. Mimi nikatoka nikaenda zangu Hadhramut kwa wazee wangu. Ka Hadhramut kule kwa miaka 3, alafu nikatoka pale ndo nikaenda Saudia, nikawa ninasoma chuo kikuu cha Madina kilichofunguliwa miaka ile. Ndio mimi nilikuwa katika dufa ya 3 kutaharaj. Nikasoma pale miaka 4. Lakini mwaka 1968 Nilipoanza kupata likizo yangu ya kwanza ya kiangazi kutoka chuo kikuu cha Madina, nilikwenda Masri kutembea kule, na kule kulikuwa na ndugu zangu. Kwa hivyo ndo mara ya kwanza nikakutana naye tena Ahmed Haidar tokea mwaka wa 61, nimekutana naye mpaka 68. Kuanzia hapo nilikuwa nakutana naye karibu kila mwaka nikienda, na alikuwa anakaa Madinatul Buuth, yani kijiji cha wanafunzi wanatoka nchi za nje wanasoma Azhar. Ahmed Haidar alisoma pale kwa muda wa miaka 7. Alianzia thanawi, akaingia katika kuliati sharia, akamaliza na shahada ya BA au baccalaureus wanaoita kule katika sharia ya Kiislamu. Nadhani alirudi mwaka 1970 au 71. Aliporudi hapo ndo akaja Tanzania, na tokea wakati huo aliporudi alikuwa anashughulika na mambo ya kusomesha watu. Akakamata msikiti ule wa Mwenye Kheri. Mwenye Kheri katika wazee wake, akawa anasomesha pale. Na Sheikh Ahmed Haidar alikuwa mwanachuoni wa kweli. Alipokwenda kusoma Masri hakwenda debe tupu kama wengi waliotoka nchi zetu hizo wakaenda nchi za nje, madebe matupu, vichwa vitupu. Wamefika kule wakachochewa chokochoko, wakatiwa, wakarudi huku wakaanza kukufurisha wazee wao na mama zao. Ahmed Haidar hakuwa hivyo, kwa sababu hakutoka hapa debe tupu, katoka hapa kasomeshwa, katoka na msingi imara, kasoma Zanzibar, akasoma kwa wazee wake hapa, alafu ndio kenda Azhar. Kwa hivyo Azhar tokea hapo si ya kupotosha watu, ni Azhar katika chuo kikubwa kabisa cha Waislamu duniani, kina zaidi ya miaka 1000, hakijaanza jana wala juzi. Kwa hivyo kenda kule akazidisha juu ya elimu aliyokuwa nayo, karudi hapa kasheheni elimu za dini karibu zote, kitu ambacho alikuwa hanacho: kiburi, kudharau watu, kujivuna, kujinata, kupenda mbele mbele, yote Ahmed Haidar alikuwa hana. Siku zote ni mtu anakana watu wa chini kabisa, humkuti katika mahafali makubwa makubwa haya ya kiserikali au ya magurupu au ya makundi, humkuti Sheikh nani Ahmad. Kwa tokea mwaka 70 aliporudi mpaka Mwenyezi Mungu kamkhtari. Watu wengi sana Dar es Salaam hawamjui, ila wale ambao wanajua nani yeye na yeye anawajua. Kuna maneno yanasema katika Kiarabu, kam min mashhurin fil ard majhulun fis samaa wa kam min majhulin fil ard mashhurun fis samaa. Kuna watu wengi duniani maarufu mashuhuri duniani, mbinguni hawajulikani, na kuna watu wengi hawajulikani ardhini hapa. Unapita naye unamwona mtu wa kawaida, lakini ni mtu maarufu na mashuhuri mbinguni. Alikuwa Ahmed Haidar kwa tathmini yangu. Kwa hivyo ninamjua Ahmed Haidar, nimesoma naye kwa muda miaka mingi, najua uwezo wake, najua elimu yake, lakini zaidi alichopewa unyenyekevu, utulivu, usikivu, kupenda watu. Ahmed Haidar akikuona anakujua, asikujue anatabasamu, akikujua anacheka, utaona mpaka meno yake, kwa sababu anakujua. Ndiye Ahmed Haidar. Waislamu Afrika Mashariki na Tanzania hasa tumefiwa na mtu mkubwa, mwanachuoni wa kweli, na kuondokewa na wanachuoni kama Ahmed Haidar ni mmoja wa dalili za kiyama kukaribia. Mwenyezi Mungu akitaka kuleta kiyama chake anaondoa wanachuoni moja mmoja, hasa wale wanyenyekevu, watulivu, wasikivu na wenye kupenda watu na kusaidia watu. Mwenyezi Mungu amrehemu Ahmed Haidar, ampe kauli thabit, amweke pamoja na malaika na mitume wake waliotukuka. Hatuna jingine la kumlipa isipokuwa hilo. Na wale ambao kawasomesha sasa wabebe dhamana na dhima alowapa wakaisambaze, kwa sababu ilmu sio kukaa nayo. Ilmu umepewa, chukua ukampe mtu mwingine. Sasa hivi ni jukumu la aliwasomesha wote, sasa waendelee ili watimize sadaka endelevu ya Sheikh Ahmed Haidar.